Hello, ni Prophet Simon Charisma kutoka katika huduma ya Life in Christ Ministry Zoe. Ninakukaribisha tena katika kipindi hiki cha mafanikio na uzima. Karibu tuweze kuchunguza na tuweze kujua mafanikio na uzima kupitia neno la Mungu. Karibu sana. Yes, nini ambacho tunakiangalia leo katika mafanikio na uzima? Moja kwa moja tusikilize somo la leo na tuangalie maandiko yanasema nini juu ya mafanikio na uzima, na nitazungumzia kitu gani cha msingi ambacho kwa nini tuna ujasiri wa kusema ya kwamba Mkristo anatakiwa kufanikiwa, Mkristo anatakiwa kuwa na uzima. Nini maana ya kufanikiwa? Maana yake lolote ambalo analifanya basi limletee matokeo mazuri, awe na maisha mazuri. Lakini kwa nini uzima? Maana yake awe na afya njema, asiumwe, asiugue. Kwa nini tunaweza kusema hivyo? Tunaweza kusema hivyo kwa sababu au ujasiri tulionao mpaka inatupelekea kusema ya kwamba Mkristo anatakiwa kufanikiwa na kuwa na afya njema na kuwa na uzima, ni kwa sababu Mungu ametupa maisha yake. Ni kwa sababu ya maisha ya Mungu ambayo Mungu ametupa, ndio maana tuna ujasiri wa kusema ya kwamba Mkristo anatakiwa awe na maisha mazuri, anatakiwa afanikiwe, anatakiwa awe na uzima. Kwa nini nasema hivyo? Moja kwa moja tuangalie maandiko, kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana 3:16, maandiko yanasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Naurudie tena, Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwamba lengo la Mungu kumtuma mwanaye pekee ambaye ni Yesu Kristo kuja katika ulimwengu, akafa msalabani, akazikwa, akafufuka siku ya tatu. Lengo kubwa lilikuwa ni nini? Lengo kubwa lilikuwa ni uzima, watu tuweze kuupokea uzima wa milele. Wapo watu ambao ukiwauliza kwa nini Yesu Kristo alikuja, wanakuambia alikuja kwa ajili ya kutuokoa. Yes, lakini kuna zaidi ya kuokolewa, kwamba baada ya kuokolewa nini kinafuata? Kumbe baada ya kuokolewa kinachofuata ni kuupokea uzima na kupokea maisha ya kiungu. Huu uzima ndio maisha ya Mungu mwenyewe. Kivipi? Maandiko yanatuambia katika Yohana sura ya 10 tena, Yohana sura ya 10 mstari wa 10 ya kwamba Yesu anazungumza kitu kimoja. Kwa nini alikuja? Anasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sasa unaona kusudi kwamba alikuja ili wawe na uzima, kama ambavyo tumeangalia kwenye Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu alimtuma mwanae pekee ulimwenguni ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na yeye Yesu anathibitisha, anasema nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Sasa huu uzima ukiliangalia kwa neno la Kigiriki ni zoe, yani Z-O-E. Maana yake ni maisha ya Mungu mwenyewe, au English God kind of life. Ni maisha ya Mungu mwenyewe. Kwa tuna ujasiri wa kusema ya kwamba tunatakiwa tufanikiwe na tuwe na uzima tele. Kwa nini? Kwa sababu tumepokea maisha ya Mungu mwenyewe, na maisha haya tumeyapokea kupitia Yesu Kristo. Yeyote ambaye anamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, automatically anapokea maisha ya kiungu ambayo ni zoe kwa neno la Kigiriki, God kind of life. Na yeyote ambaye anayapokea haya maisha, haya maisha yanabeba uhai, haya maisha yanabeba uhalisia wa Mungu mwenyewe. Yaani kama vile Mungu alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Mungu haumwi, haugui, maana yake mwenye maisha yake anatakiwa asiumwe, asiugue. Mungu amefanikiwa katika kila eneo, maana yake mwenye maisha yake anatakiwa pia afanikiwe katika kila eneo. Ndio maana tuna ujasiri wa kusema ya kwamba Mkristo anatakiwa afanikiwe na awe na uzima, kwa sababu ndio kusudi ambalo lilimfanya Yesu Kristo aje katika ulimwengu. Ndio kusudi ambalo lilimfanya Baba amtume mwanawe pekee ulimwenguni ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima tele. Na wapo watu ambao wanadhani ya kwamba haya maisha tele au haya maisha ya milele ni maisha ya baadaye tutakapoondoka katika ulimwengu. No, haya maisha yanaanzia hapa duniani. Unapompokea Kristo na kuyapokea maisha ya Mungu, maisha haya yanaanza kufanya kazi hapa duniani. Maanake kama unayo ni hapa hapa duniani ufanikiwe, hapa hapa duniani uishi pasipo kuumwa, pasipo kuugua. Na hili linawezekana. Nitakuja kueleza wakati mwingine katika kipindi kingine ya kwamba kitu gani sasa ambacho kinawafanya watu waumwe, watu waugue. Kwa nini watu wanaumwa? Kama tumepokea maisha ya Mungu ambayo tunatakiwa tusiumwe, tusiugue, tufanikiwe, kwa nini natokea hivyo au kwa nini inakuwa ni kinyume? Nitakuja kueleza, lakini kwa sasa moja kwa moja nikupeleke ukaangalie shuhuda. Umebarikiwa sana.
Yuko wapi dada?
Yuko hapa, tukusikie dada. Unaitwa nani?
Naitwa Hawa Machemba,
Unaishi wapi?
naishi Ulongoni.
Unaishi Ulongoni?
Ndio, nilipata ajali tarehe 14 mwezi wa 7 ya pikipiki.
Ya ajali ya nini? Ajali ya pikipiki. Nini kikatokea kwenye mwili wako?
Kwenye mwili wangu ina maana wakasema misuli imekaza, kwa hiyo naenda kupima x-ray juzi wakasema misuli imekaza, kwa hiyo nikawa nashindwa kutembea.
Ulienda kupima x-ray, ukawa unashindwa kutembea. Tuambie nini kimetokea?
Kuna muda alipokuwa ananiombea pale nikasikia maumivu makali nikadondoka. Sasa hivi mguu na amani kabisa unatembea.
Kabisa.
Piga Mungu makofi. Kwani shingapi wewe?
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Piga makofi kwa Mungu mwenye uwezo.
Ay, ay, ay. Kwani shingapi? Haleluya! Glory. Yupo hapo dada. Tumsikie. Yesu amekuponya. Unaitwa nani? Tatu Ramadhani. Tuambie nini kimetokea kwako? Hauna ganzi. Kulikuwa kuna maumivu. Sasa hivi hapo hamna. Ilikuwa ulikatwa vidole eti. Kwa sababu ya ganzi, kwa sababu ya sukari. Kwa sababu ya kidonda ukawa ukitembea unasikia maumivu. Ulikuja na nini? Ulikuwa unatembelea nini? Iko wapi fimbo? Tuone. Ah, imetupwa iko nyuma. Sasa hivi anaweza kutembea vizuri. Dada, unaweza kutembea kweli? Ukitembea unasikia maumivu? Pita tuone unatembea. Na yule mwingine apite tuone. Yuko hapa. Dada na wewe pita, njoo.
Kwani
Tembea, tembea. Makofi kwa Mungu aliye hai. Oh ya ya. Dada, ukitembea unasikia maumivu? Usikie maumivu kabisa. Oh ya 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 ya. Mama, unasikia maumivu? Hausikii maumivu? Kabisa. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Wow, hongera kwa kuweza kutazama shuhuda na hongera kwa kuweza kusikia neno la Mungu ambalo limetuletea habari njema, mafanikio na uzima. Wow, ninataka nikuombee hapo ulipo. Yamkini unasumbuliwa na namna yoyote ile ya mkwamo katika maisha yako. Yamkini ni mkwamo wa kibiashara, yamkini ni mkwamo wa kikazi, yamkini kila ambalo unalifanya hauoni matokeo, haupigi hatua. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea mpenyo. Ninatamka mpenyo kwenye kazi yako na biashara yako. Lolote ambalo unalifanya, Mungu anataka ufanikiwe. Basi pokea kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kulikuwa kuna namna ya kusuasua au kukwama au kila unalolifanya halifiki mwisho, halisongi mbele, kuanzia leo lifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Ufanikiwe katika biashara, ufanikiwe katika kazi, ufanikiwe katika maisha. Ninakuombea katika mwili wako. Ikiwa kuna hali yoyote unaipitia ya udhaifu, ya ugonjwa, ya maumivu, kwa jina la Yesu Kristo pokea uponyaji. Upone. Mungu anataka uwe na afya njema. Mungu anataka uwe mzima. Pokea uponyaji wa mwili wako. Pokea uponyaji wa ugonjwa wowote ambao unakusumbua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Be healed, be well in Jesus' name. You are healed, you are well in Jesus' mighty name. Amen. Usisite kutuma shuhuda kwa yale yote ambayo Mungu amekutendea. Mshuhudie Mungu ili uweze kuimarisha zaidi uponyaji wako. Unataka kufika alipo Prophet Simon Charisma? Basi karibu, sio mbali, ni Tabata Kifuru. Ukifika Kifuru shule, ulizia mtu yoyote, ulizia madereva bodaboda wapi alipo Prophet Simon Charisma au Zoe au kanisa jipya, na moja kwa moja watakuleta. Na hata sasa kama unataka kufika, kwa sababu ibada bado inaendelea leo na haujachelewa, unaweza kufika pia. Karibu Tabata Kifuru, umebarikiwa sana.